Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Lakini kubwa zaidi katika hili niwaeleze tu, nikiwa kama mufti wenu wa Tanzania, niwaeleze hasa katika kipindi hiki tunachoelekea cha uchaguzi, kipindi kibaya sana hicho. Naelewa hili suala la uchaguzi ni jambo ambalo limekaa katika masuala ya vijana kuwa wanakuwa hivi hivi kama hivi. Lakini la pili vile vile nimshukuru Firdausi kwa kuweza kunikaribisha na kuweza kusema kwamba leo anafutarisha watu, na mimi ni nukuu vipande tu vya Qur'ani vinavyosema tusimwachie kijana, tuseme tu kwamba kuna kipande kinasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hiyo mimi sio mtu sana, naomba niwatakie kila la heri. Lakini tukiwa katika maneno hayo, tulitaka kuona viongozi mbalimbali ambao wangeweza kufika katika maeneo hayo. Wengi wametoa maneno yao, lakini alitokea si mwingine, huyu ni mwenyekiti mpya kabisa wa ukanda wa pili wa Chadema. Alitaka kumpongeza kijana Firdausi na kuwatakia kila la heri, na huyu ni Bwana Tundu Antipas Lissu, alikuwa na haya.
Kwanza ni wapongeze, lakini la pili, Ulega mimi namjua vizuri sana, ni mchapakazi, na ndio maana Mheshimiwa Rais hakumchagua tu ili kumchagua, na huyu ni bwana, ni mchapakazi kweli kweli. Sasa iko hivi katika swala la dua, na tumepokea leo siku ya Idi, ni jambo ambalo la kufurahisha sana ndugu zangu, niwaeleze hilo.
Lakini tukiwa hapo tulimsikia dada yetu naye Halima Mdee alikuwa na haya. Mimi nashukuru sana na niseme tu kwamba kakangu Ulega, tangu nimefika hapa na kusikia wewe unatamkia hapa, na hii ni kwa sababu ya kazi nzuri ambazo unazifanya, na mimi niwaambie dua, pengine naweza nikawa hivi nikawa mbunge, nikakupenda mbunge mkuu. Asante sana. Lakini moja kwa moja tunaye kwa haraka haraka, huyu ni Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwa na haya ya kuzungumza. Kazi kweli. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Mheshimiwa Abdallah Ulega, kijana wangu huyu, leo nimetembelea kwako. Mheshimiwa mashehe mbalimbali, viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi, assalamu alaikum. Nilipata wasaa nikiwa nyumbani kwangu Chalinze, lakini nilifika hapa nikamwambia Firdausi nataka kuondoka, akaniambia Ulega yupo, usiondoke. Kweli kweli. Kwa hiyo mimi sijaondoka Ulega kwa sababu yako. Hebu nisalimie kwa kidogo. Ulega, nilipata wasaa wa kusikiliza mengi uliyoyafanya hapa katika Kongo hii na sehemu mbalimbali. Kunialika kwenye hospitali bwana, usikie ufurishe wilaya nzima hapa. Ulega, kunialika.
Anafanya mazuri sana. Wakati upo katika masuala ya uvuvi, nikasema Ulega hapo penyewe, lakini akaenda zaidi mpaka kwenye masuala ya barabara, na kweli tumeona kuna uhai katika masuala ya barabara. Niwapongeze viongozi mbalimbali mliolipata hili ni jembe, lakini leo tupo hapo kwenye mayatima kwa ajili ya kufuturisha, lakini kutokana na kuchoka, lakini akasema lazima na mimi niende nitoe la kwangu. Kidosi viongozi mbalimbali, wewe nani? Aibu wewe ndio kutoka duniani, dunia maizi yao. Asante sana kiongozi wa dini pale, niwatakie Idi njema yenye baraka ndani yake. Na Ulega, ngoja nimpigie chapuo na yeye kwa sababu hana baya. Ulega, mimi nataka urudi tena hapa. Ulega ukishirikiana na kijana wangu Ridhiwani, na mimi namuombea kula hapa hapa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wa hapa wanakuhitaji sana. Nimefika hapa nazungumzia wewe, tunazungumzia, lakini ni kwa sababu ya mazuri unayoyafanya. Wakati nilikuwa rais, nilikuwa nasema maneno mengi, watu wakinisema, nikasema hizo hayo tu hayo, sio kwamba sisikii wala sioni, ila anasaidia nini? Kuna watu watakuja watakupiga vijembe, watazungumza hivi na hivi. Wewe umeaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili uweze kumwongoza katika huku ulipo, sio kote unaweza kufika huku. Kwa hiyo niseme kwamba baada ya kusema hayo, muda wangu mchache, sio sehemu ya kampeni, amchelewi. Naona wewe mzee wa Msoga anapiga chapuo sehemu huko, ndio kwa sababu ya hapa. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Ulega amechoka. Tumsikilize katika mwezi huu tarehe 31 leo mwezi wa tatu bado unasoma, alikuwepo Mheshimiwa John Pombe Magufuli, alikuwa na haya. Watanzania oye!
Naomba kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza sana, na mnajua fika kabisa
Hivi nimesalimia. Wasalamu alaikum. Umekuja kunipa hela, wewe ni mtu wa tofauti mno. Hii hela ulionipa itamwamsha hata Ulega. Ulega wewe.
Kwa hiyo nataka niseme, unakuja wewe, njoo tu. Nataka niseme tu kwamba nilipokea taarifa hizi nikaambiwa leo kuna ugeni wa Ulega hapa.
Ulega ni mtu ambaye anafuata nyayo zangu, na sijui kuna nini hapa, pengine ni rais ajaye.
Za Ulega, hebu zilete tu hizo.
Ulega wewe.
Natamani ningekuwa na USB mashine hapa nikupe hata risiti.
Ulega
Alikuwa katika waziri wa uvuvi, si ndio? Tulia kwanza. Waziri wa uvuvi amepita huko, na mimi vile vile nikiwa kule nilishawahi kuwa waziri wa uvuvi, nilifanya vizuri sana,
lakini leo wamemhamisha katika masuala ya barabara, ambapo napo anafanya vizuri kweli. Na mimi niseme tu kwamba sitaki kusema mengi, ila
unanifaa katika serikali yangu. Mpigeni makofi.
Swala la barabara ni gumu sana ndugu zangu, lakini Ulega akaleta mapinduzi kwa hizi siku alizoaminiwa na Mama Samia. Lakini kwenye uvuvi vile vile, unapopewa wizara ngumu na ukazidi kupewa ngumu zaidi, na maana wewe unajiweza. Naongopa ndugu zangu, si ndivyo hivyo? Wakina mama mimi nawashukuru sana. Hawa wakina mama wamekusubiri kwa muda mrefu sana, na mimi nikasema ngoja aje hapa kwa sababu amekusubiri hivi. Nina imani hata ni Desemba au Oktoba, si ndio? Nina imani hata Oktoba mambo yatakuwa safi.
Nilikuwa kule Dodoma, nikataka nimwambie Majaliwa naye aje hapa kwa Ulega, lakini Majaliwa yuko very busy. And I'm very proud of Majaliwa and Ulega here. I always, nani anacheka Kiingereza changu?
Kwa hiyo nakushukuru, hata kuna kiongozi wa dini hapa, wewe ndio sio wakata.
Naomba nikusalimie. Asalamu alaikum. Unafanya kazi nzuri sana. Na huyu naye ni nani? Kimicha ndio nani? Kiongozi wa dini. Nataka nikitoka hapa mniombee. Na mmuombee Ulega hapa. Ataongea vizuri sawa? Asalamu alaikum.
Wewe ni diwani, hebu simama bwana, hebu njoo na huku, mpe maiki, lete microphone. Diwani oye! Hebu mpe maiki diwani bwana, kumbe upo hapa. Diwani, habari yako?
Nzuri. Nimefarijika sana kukuona. Wewe ndio unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasr Suleiman Nasr.
Nasr Suleiman Nasr.
Ndio.
Mambo ni mazuri hapa, si ndio?
Nashukuru Mungu, mambo mazuri sana.
Na una uhakika kwamba watakuamini kurudi tena hapa?
100 kwa 100.
100 kwa 100. Eti anasema ukweli ndugu zangu. Mimi kuja kuona hapa nikasema huyu nani tena akaongozana na Ulega, lakini unafanya kazi nzuri sana.
Asante sana.
I'm very proud of you.
Asante sana.
Na nimelipenda hata shati lako ulipo kimarketing marketing tu na imekaa kibunge bunge.
Basi tubadilishe basi, nipe fulana nikupe shati.
Leo niliamua tu kuja, nilikuwa niko jogging. Sasa nilipita hapa na nikapewa maiki sasa. Nikasema ngoja nipite.
Na diwani mwingine yuko wapi? Simama hapo hapo, usije huku. Wewe ni nani? Diwani wa Toangoma, si ndio? Mnafanya kazi vizuri hapa? Una uhakika? Mpaka sasa hivi barabara zilizotengenezwa gharama ni ngapi? Mtu wa Chari Road yuko wapi hapa? Anasema ukweli ndugu zangu. Kumbe na imani kabisa nyinyi mtakwenda na Ulega. Tunataka hapa kijani iweze kusambaa kweli kweli. Haya, nenda bwana. Au diwani na nataka kumsalimia mheshimiwa hapa, maana yake Ulega akatoa mbili, sijui wewe unatoa ngapi hapa. Diwani atoe asitoe? Atoe mkono aibu asitoe? Diwani wewe! Haya, niambie diwani.
Mheshimiwa, nataka mkono hivi.
Ndio.
Idi Mubarak.
Nina alfaizina bado haijatoka kwenye mfuko, lakini ndugu zangu anatoa kweli. Mimi nilikuwa namtania, lakini kama ipo hivyo tu, nilikuwa nakutania tu bwana, kwa sababu usafiri wangu pale King'ora ziko safi, hakuna tatizo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nataka arudi huyu na arudi Ulega na arudi mwingine yule. Wakina mama Firdausi, asante sana diwani, nenda kakae. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana jamani.
Nakushukuru sana.
Kutokana na muda na mheshimiwa Ulega naye vile vile hana baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri.
Jamani, mmependeza ni wenu kwa zenu. Halo. Mama.
Kazi ya Mola inadunda haine.
Mwana mwanangu kazi naitasenga. Mwana matile niko na tembo tembo zalime hapo kidogo.
Sawa. Asante sana.
Asante sana.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.